Na kurekodi. Bwana huyu hapa mzee huyu kapiga picha gari yangu plate hapa. Namwambia afute kwenye simu yake. Asipofuta namuitia kikosi hapa tunaondoka naye. Kwa sababu hawa watu wanataka kuleta mazoea. Mimi sijapiga picha, sijapiga picha gari zenu pale. Nimepiga picha matukio yenu mnayoyafanya.
Sawa, simu yangu
Sisi tunawaamini nyinyi. Tunawaamini lakini mnachokifanyia.
sawa. Wewe si Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania ndio. Tunawaamini lakini mnachokifanya sio kitu kizuri.
Tunafanya nini sisi?
Haya mnayoyafanya ni mazuri.
Kitu gani tumefanya?
Hivi ndugu zetu wanavyotekwa huko Tanzania mnaona raha?
Una uhakika gani kwamba wanatekwa?
Wanatekwa nina uhakika. Si vina kwani wewe usikii kaka watu wanatekwa? Polepole ni nani? Sikatekwa.
Wewe nafikiri wewe una matatizo.
Polepole alikuwa balozi kama sisi kama nyinyi. Polepole alikuwa balozi kama nyinyi.
Ananitishia huyu.
Kwa nini hayupo hapa? Why is he hapa? Kwa tumeuliza Secret Service unafanya nini?
Eh, tumuite.
Why is he here?
Nasemaje? Muiteni mtu yoyote, muiteni mtu yoyote. Mimi ninachokataa, amepiga picha ndo ninachokataa.
Kwa nini uko hapa?
Mimi nimeambiwa nije hapa kama mwandishi wa habari.
Wewe
Walionileta hapa ndio mimi ni mwandishi wa habari.
Nani?
Kitambulisho changu unakitaka ukipige picha?
Kitu gani? Kitu gani? Hapigi picha.
Nyinyi msifikiri hapa ni bongo, msifikiri hapa ni bongo. Ninawaambia, nasemaje?
Unajua hatuko Bongo.
Wote mlioyafanya msifikiri hapa ni bongo. Hapa tuko Marekani. Hakuna mtu akunitisha na hakuna mtu akunifanya chochote. Hakuna. Mnachokifanya mnakosea. Umeona bana? Mnachokifanya mnakosea. Hamna mtu yote kunistopisha, hayupo katika Marekani hii. Yaani yule bwana mimi nitadili naye. Nitadili naye huyu hapa. Mimi sina rekodi ndio. Yes, kapiga picha plate yangu ya gari. Namwambia afute afute, ananiletea nani hapo usanii. Mwiteni huyo mnayemwita, afu na mimi niwaite ninawaita tuoneshane hapa. Mnataka kuleta mambo ya ajabu hapa. Yaani mambo mnayoyafanya tunayajua, afu mnaleta mambo ya ajabu. Mnanitisha mimi. Tafutani watu wa kutisha, sio mimi. Tanitisha kibwegebwege hivi. Yaani mambo mnayofanya yanaonekana, afu mnataka kuwatisha watu. Mnatisha nini? Bro, yaani kama hujafuta plate namba yangu ya gari ndani ya dakika 30 nitajaza umma hapo, utashangaa.
Sijapiga picha.
Umepiga picha, nimekuona tena, umepiga.
Sijapiga. Simu yangu.
Umeshika simu yangu sasa na restart ili uone.
Umepiga picha. Umepiga picha. Yaani sitoke hapa kabla hujafuta hiyo picha.
Nasema hivi kama hakuna picha.
Subiri sasa utaona. Yesu, mnataka kuita watu. Iteni watu, alafu na mimi niite watu, kila mtu aite watu wake. Mnanitisha mimi hapa.
Hebu mpishe kwanza aje na gari.
Sisi wote ni Watanzania. Hivi vitu ni vya kueleweshana. Ukinielewesha mimi nakuelewesha, tusitambiane. Mimi nimemshuhudia anapiga picha plate yangu ya gari afu ananiambia eti hajapiga picha. Mbona kaka sijamng'ang'ania? Mbona kaka sijamng'ang'ania? Nimekung'ang'ania wewe kwa sababu wewe ndio umepiga picha plate yangu. Umepiga.
Subiri niamke.
Hebu sogea.
Kaka kapiga, nimemuona.
Nasema hivi
Hebu sogea sogea.
Au sasa mbona nioneshi?
ina restart.
Hivyo sio vitu vizuri. Mimi sijapiga plate za gari zenu kwa sababu najua zile gari za kuheshimiwa. Na sikuja hapo kwa ajili ya magari. Mimi nimeambia bado njoo chukue taarifa.
Kamove gari yako pale. Umeacha kwanza mlango wako. Go move your car.
Afute tafadhali, afute.
Wewe nenda move gari yako.
Ndio tutaelewana.
Go go move your car.
Futa bana. Mambo gani hayo? Bana futa picha plate yangu futa. Usiniletee story hapa. Yaani mnakuwa mnapiga piga picha za watu hapa. Unanitisha mimi. Unajua mimi ni nani? Mmezoea kukutana kutana na wajinga.
Manake hilo lote tumesoma, yaani raia wa Marekani anaruhusiwa kuandamana kwenye embassy yoyote.
Jamani, kuna taarifa hapa nataka niwape kama mtajali.
Yeah.
Hapa embassy nimefika embassy ya Tanzania hapa Washington DC. Nimekuta wale watu ambao walikuwa pale, wale homeless wako humu ndani wanalipwa pesa. Baada ya kufika wakatokea vijana watano kuja kuniuliza mimi ni nani, na uzuri nimewarekodi na kila kitu nimerekodi. Mmoja akaja akapiga plate yangu ya gari na mwingine akatoka ndani ya gari anataka kunilazimisha mimi ni nani.
Baada ya hapo nikawa kwa sababu niko na bastola, nimetoa bastola, ndo wote wakakimbia. Baada ya kukimbia nikaonyesha baji yangu ya kazi. Nikamwambia mimi ni nani, na wote wamekimbia ndani. Na nimewambia yule aliyopiga picha plate yangu nitadili naye. Nitadili naye leo, nitamjazia askari hapa atashangaa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nilitaka ni hawa watu ni kweli wanateka watu na wanaua watu. Mimi hawa walikuwa wanijui. Wale ambao walikuwa wanajua jua labda sisi tunatania, sasa tutawaonesha hapa Marekani kama sisi wengine ni kina nani. Kwa hiyo nimewachukua video, video ninazo na hiki ninachokizungumza kipo kwenye video. Kwa hiyo ninawaambia sauti ya Tanzania hapo wamechokoza moto, lazima tuwaadabishe. Na picha zao zote waliotoa hizo fedha ninazo, na wote wanafanya kazi kwenye embassy ya Tanzania. Na yule dada alikuwepo pale alioleta wale mahomeless, na wale mahomeless wote wako hapa, na magari yao yote nimechukua, TZ namba zao zote nimechukua. Asanteni.